Wa kisulisuli. Na kwa nini ukitaka
Jamani, upepo wa kisulisuli umeleta trend. Mimi naitwa Helen Sojia, ni mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Bishop Helen, ulikuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na ndoa hii ya IERENE UWOYA au ndo upepo wa kisulisuli umeshampitia kama vile Bishop Lwakatare alivyodai?
Na kwa nini ukitaka
Jamani, upepo wa kisulisuli umeleta trend. Kila mahali ni upepo wa kisulisuli.
Sawa sawa.
Mimi sijui. Mimi ninachoamini ni kwamba labda lugha ama neno lililotamkwa la kisulisuli, upepo wa kisulisuli ndio limeleta hamasa ama limeleta msisimko kwa watu kutaka kujua huu upepo wa kisulisuli ni nini. Lakini ninachojua ama ninachoamini ni kwamba kila alichokuwa anakitamka Mama Rwakatare mtumishi wa Mungu ni kwamba watu walikuwa wanaingizwa kwenye maombi ili Mungu akutane na haja zao. Sasa ile ni style aliitumia kwa yeye kama jinsi alivyopanga, ama labda Mungu alimuonyesha kufanya ni yeye, na mimi nafanya kama jinsi Mungu alivyonielekeza kufanya, kama hivi ambavyo tunafanya leo. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kwa jinsi ambavyo Mungu amemwelekeza. Yeah. Sasa nafikiri lile neno limeshtua sana watu. Yeah, lakini nafikiri msingi pale ni maombi. Yeah. Kwa kifupi tu nitaweza kusema kwamba namshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli ambaye anatuongoza vizuri katika nchi yetu. Ni nchi ambayo mpaka sasa hivi tunaona kuna maendeleo makubwa yanayofanyika. Ametupa uhuru wa kuabudu, ndio maana hata leo tunaweza tukafanya haya ambayo tunayoyafanya, na anatusaidia katika mambo mengi kufungua fahamu zetu. Unajua Watanzania wengi walikuwa wamefungika ufahamu zao. Sasa hivi ukiangalia unaona kwamba kila Mtanzania ametia moyo wake ufahamu kulingana na jinsi ambavyo ya uongozi. Vitu vingine vilikuwa vinaonekana ni vibaya pale mwanzo, na wengine waliona kwamba hii ni nini, hii ni nini, lakini matokeo yake wamekuja kuona faida ya kile, na sasa kila mmoja amefika mahali pa kuelewa, na ndio maana tunaendelea pamoja tukisukuma ile gurudumu, sisi tukiwa katika ulimwengu wa roho, katika utumishi, tukimuombea na kufanya yale ambayo yanatustahili kufanya, kuwarekebisha watu kwenda kwenye maadili. Kama hivi sasa hivi tunazungumza na vijana kuwarudisha katika maadili. Kwa hiyo tunasaidiana pamoja naye kujenga taifa letu. Namshukuru sana kwa uongozi wake ulio bora na imara, pamoja na mawaziri na makamu wa rais na waziri mkuu wote, kwa kweli tunawashukuru sana kwa jinsi wanavyotuongoza vizuri. Yeah.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!